Sikiliza. Kwenye swala la marriage, sawa. Kwanza unahitaji Mungu afanye nini? Mija mtu akikuuliza sasa hivi nataka Mungu afanye nini cha kwanza kwa uchaguzi. Mungu anataka akifanya kwenye maisha yako. Ungesema ni kipi?
Ningetaka atengeneze mahusiano, maisha
Haya, tuongee basi nikusaidie. Sawa. Ndoa yako iko sawa? Na biashara vile. Ndio hivyo vipi? Ndio hivyo hivyo. Unaweza kusema tu biashara yangu Mungu asaidie, ndoa yangu. Kwa sababu siku ile ninapoongea na wewe na sasa hivi ninapokuja hapa naongea na wewe. Sijaja kwa vile nimeitwa. Kwa hiyo tunaangalia kibali. Sawa. Ningeweza kumwacha mama aje. Ila kwa sababu nimeona na mimi napata maelekezo ya Roho Mtakatifu ananiambia nenda kaongee tena na yule mama. Siku ile sikuongea naye, leo niongee naye. Unahitaji msaada mkubwa sana. Sawa. Kwa sababu ziko roho ambazo zinataka zizuie. Sawa. Kile unachokifanya wewe unagonga mwamba unabaki pale pale. Na hizi roho tunasemaga ni za generation, yani roho ambazo mtu anatoka nazo zina mzizi, zina historia, sio kitu ambacho kimetokea tu hapo. Na suluhisho kubwa kwako inabidi umeshaikuongoza sala ya toba? Haujawahi. Umeona? Hiyo ni muhimu kwa sababu haihusiani na wewe kutoa hijabu, haihusiani na wewe kuanza kutangaza kusema jamani mimi hapa sitaambatana. No. Ni mabadiliko ya ndani ya moyo. Yaani moyo wako mwenyewe kuna kitu ambacho Mungu atakiweka ndani, afu mabadiliko yanakuwa yanatoka pale. Hamna mtu akuelekeza. Unaanza kujikuta kuna vitu vinaenda wakati vilikuwa viendi. Unaelewa? Kwa sababu sasa hivi ninapoongea na wewe kwenye ndoa naona kuna shida. Na nikisema kuna shida namaanisha ni manyanyaso. Unanielewa nikiongea? Manyanyaso. Kwa sababu hata ndoa sioni kama ni kitu ambacho ulienda ukafanya ile harusi. Ile harusi ya kusema mlikaa ukafanya wedding. Umeolewa kwa harusi? Hapana, ilitokea, si ndio? Ni response, nisaidie hapo respond. Sababu sijawahi kuniambia hivi vitu. Sasa nakwambia ili ujue kama Mungu anazungumza na nia nzuri. Marriage haya haikutokea, ilitokea tu hivyo. Na unajua kabisa hapo katika kuna michanganyiko mingi, si unaelewa? Na ili unielewe tu ninachokwambia ni cha Mungu. Kwa sababu ninapoongea na wewe wazazi pia ukirudi huku nyuma, hii kitu kimeanza kwenye wazazi. Na sikujua kama vitu kama hivi vinakuwa na muunganiko. Umeshawahi kuwepo Morogoro, si ndio? Unatokea hapo. Umekulia pale Morogoro. Sasa sikiliza, Morogoro pale wewe umeshawahi kwenda mganga? Wazazi unajua walishawahi kwenda?
Kuna baba na mamangu
Okay. Mtu wa dini wamewahi kujihusisha na hayo mambo. Unanielewa? Unanielewa? Baba. Sasa it's hard, ngumu hivi vitu kuvielewa ngumu, kwa sababu kwanza hata baba mwenyewe hayupo. Unanielewa? Lakini Mungu anaweza kumtumia mtu akakusaidia kujua. Kwa sababu siku ninapoongea na yeye, I began to see. Mwanzo nilikuwa nataka nikuite. Nikasema nisije nikamuita ile jina akashtuka. Sababu nilikuwa naona jina la mtu, afu kama amezungushiwa yuko ndani ya chombo. Wanasemaga wengine chupa, afu imezungushiwa. Like mtu aliyefanya hivyo ni wa nyuma sana. Aisha. Si ndio? Si ndio? Aisha. Haya, unaona jina imeandikwa Aisha afu imezungushiwa. Imezungushiwa hivi kama. Unajua maana yake ni nini? Maana mtu atoki. Inahitajika nguvu ya ziada. Sijui unanielewa. Watoto wako wawili. Una watoto wawili tu. Kuna mwingine? Yuko wapi? Kuna watoto wangapi? Hapa wawili. Kuna mtoto ushawahi kumpoteza? Wala abortion kutoa mwili wake. Sababu kuna mtoto anamisi. Hivyo unanielewa. Nataka tu kukuelezea kitu fulani upate picha. Na wewe nani mpaka unaingia kwenye mahusiano ulikuwa mdogo. Sasa 18 si ni mdogo. Sawa tu na huyu. Huyu naye mahusiano yake ameingia akiwa mdogo. Unakataa. Kwa hiyo sasa 10 na tunaongelea 10 na hata mtoto wako umempata. Kwa ninachotaka kukuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu kukusaidia kukupa majibu sehemu ili tu wewe uvuke utoke hapa kwenda hapa. Tuongelee swala tu la dini. No, no, no. Tunaongelea swala la wewe kuamka mahali ulipo. Uishi maisha ambayo yale unajua kabisa mimi nilitakiwa ni hivi ila nimeyazoea. Umezoea maisha ya kawaida, yani ya kukopa tu, kukopa. Sasa hivi unadaiwa.
Ulishawahi kuniambia mimi unadaiwa? Sasa hii issue sidhani ni ya kawaida. Kuna madeni yanakuumiza kichwa. Unaumiza kichwa, unafanyaje? Huo kuna muda unakaa unatamani uishi maisha huna madeni, una amani, si ndio? Lakini unafikaje hiyo level kama sio Yesu? Kwa hiyo mimi naye kuja kuiletea yale Yesu, sikuletei Yesu usali unateseka. Nakuletea Yesu ambaye atakukwamua sehemu moja, atakuweka sehemu nyingine. Umeelewa? Hii issue ya madeni sio kawaida. Nikuulize swali la sisi sasa, baba aliondoka. Unajua na wazazi walikuwa na struggle na hicho kitu, walikuwa wanahangaika na hicho kitu, madeni. Haujui? Okay, sawa. Umezaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi siuelewi, ila mwaka nilizaliwa mwaka 80
80.
na mamangu alizaliwa na miaka.
Haupishani sana. Yaani wewe ndo nimemuita huyo, haupishani sana. Hauchezi sana na mwezi. Tukiangalia hapa tunaona Mei. Wewe umezaliwa mwezi wa ngapi? Wa 4. Tarehe ngapi? Tunaona haipishani 29 tunaenda Mei. Sasa tunaenda mwezi wa 5. Kwa hiyo hampishani sana tarehe zenyewe. Fuatilia, you will notice. Lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba Mungu anataka akupe maisha mazuri, sio akuhamishe tu dini yako basi. Unachotakiwa wewe ni umpokee Yesu Kristo. Ongoza sala ya toba. Mpokee Yesu Kristo. Biblia inasema jaribuni muone kama Bwana yu mwema. Wema wa Yesu unaweza ukajaribu. Kwa kumaanisha, sio kuigiza. Ukajaribu kusema na muamini Yesu Kristo nampokea. Ngoja nione. Alafu uangalie. Utashangaa namna gani anaweza akaanza kuclear madeni, manyanyaso, sawa? Maisha umechoka. Najua umechoka, hata hivyo kuna vitu unajikaza. Unajua unajikaza unasema ndio hivi hivi maisha yangu. Sio hivi hivi, nitakiwa utoke. Kwa nataka unielewe, uko tayari kumpokea Yesu? Mimi namuongelea Yesu Kristo. Ndio maana nimeongea huko kote afu nimerudi hapa. Ninachotaka ufike sehemu uelewe. Kama huyu mtu wa Mungu ananiombea hichi kitu, ngoja tuone hichi kitu kiko. Alafu baada ya hapo naweza nikakupa muda pia. Jaribu kitu kwa miezi miwili. Angalia Mungu atachofanya kwenye maisha yako. Vitu ambavyo umeshahangaika, umehangaika, umehangaika, haviendi. Vinapoanza kwenda ndio utaelewa. Sitaki nikusimulie. Watoto wawili ulionao hao, at least wajengee msingi mzuri. Uwe na uhakika hao wataishi maisha mazuri zaidi yako. Hawataishia hapo. Usipokuwa makini, wataishi kama wewe. Kama ulivyoendeleza chakula. Unatamani hao watoboe waende mbali, si ndio? Sasa ili waende mbali lazima ufanye kitu ambacho wazazi wako hawajawahi kufanya. Wazazi wako hawajawahi kufanya nini? Yesu Kristo. Kwa mama yako alikuwa ameokoka. Baba na wewe. Kwa lazima wewe uwe wa kwanza kusema nabadilisha, kwa sababu hii historia imetembea imekuja hadi kwangu. Na mimi nabadilisha, sitaki nifike sehemu nina shida mpaka naenda kwa mganga. Nifike sehemu nina shida mpaka nasema jaribu kuweka hichi kitu kwenye biashara ili upate. Umeelewa? Unatakiwa ajua Mungu ana makusudi, anakupenda sana. Anakupenda sana. Ndio maana hivi nimekuja. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maisha ya Asha. Asante kwa kuwa Mungu unajua tangu siku ile ambayo amezaliwa, kila mpango wa shetani walipojaribu kumwekea alama kwamba hatatoka katika maisha yale aliyoishi babu yake, aliyoishi bibi, aliyoishi mama, leo hii ninatamka akatoke kwenye hayo maisha. Hayo maisha ya kutangatanga akatoke kwenye hayo maisha. Kudharauliwa na wanaume akatoke kwenye hayo maisha. Kuonekana hana hatima akatoke kwenye hayo maisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo.